Karibu tena mtazamaji. Naam, mamia ya familia masikini na zisizojiweza kutoka kaunti ya Wajir zimepata afueni kupitia kambi ya matibabu ya macho bila malipo. Kambi hiyo ya siku 4 ililenga watu na familia masikini wasioweza kugharamia huduma za matibabu. Ahmed Hussein anaarifu kutoka kaunti ya Wajir.
Familia zisizojiweza maeneo ya Wajir Kaskazini na Eldas walifurika kwenye kambi ya matibabu wakijawa na matumaini baada ya kupata huduma za macho bila malipo.
I really see the impact it has on me today, that yesterday I could not see anything, but today I could read, write, and see everybody face and recall back this is so and so, and even my children and my wife today they look different for me apart from yesterday. That is why I say actually we appreciate and we are very grateful.
Watu hapa wako na shida ya macho. Hii watu ni wengi sana, kuna wengine hata wako reserve wacha kuja. Hatuna specialist ya kuangalia macho. Tungali sasa imetusaidia na watu wengi bado wako nje.
Wakazi wanasema kuwa huduma hizo zimewapunguzia mzigo mkubwa wa gharama ya matibabu, kwani wengi hawawezi kusafiri hadi Nairobi au kupata matibabu katika hospitali za binafsi. Idadi kuu ya waliotibiwa pia walikuwa na ulemavu, huku shirika la Baitul Mal likiahidi kuendelea kujitolea kuboresha maisha ya jamii zilizo katika mazingira magumu.
This is the first camp in this area from long time, so the need is very high. A lot of people need to do this cataract. Some people has a cataract in two eyes. In different areas in Wajir, we will implement maybe 400 cataract surgeries, inshallah, and we hope this empower these people to see again.
Kwa siku 4 wazee, kina mama na watoto wamepewa kipaumbele, huku zaidi ya watu 500 wakinufaika na huduma hizo. Ahmed Hussein, KTN News katika kaunti.